Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho anatarajiwa kuhutubia taifa kuhusu kanuni za corona katika siku zijazo, taifa linapoendelea kupambana na virusi vya corona. Mwaka mmoja tangu virusi hivyo kufikia nchini, taifa linajipata katika njia panda, hasa wakati ambapo maambukizi yameanza kupanda licha ya kuwa masharti mengi ya serikali yameendelea kupuuzwa na wengi wakiwemo wanasiasa. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Hebu nione watu wa Hustler Nation hapa, Hustler Nation.
Imekuwa kawaida kwa viongozi wa kisiasa kutoka mirengo yote kuandaa mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali nchini, nia yao ikiwa kupigia debe misimamo yao kuhusu midahalo ya kitaifa, mtindo ambao ulikuwa umesitishwa mwanzo wa mwezi Novemba mwaka uliopita, wakati Rais Uhuru Kenyatta alitangaza masharti akiharamisha mikutano ya kisiasa inayofanywa hadharani. Makataa hayo yalikuwa ya siku 60 hadi Januari tarehe 3. Kafyu pia ikaongezwa muda na kuanza saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri. Mwaka mpya ulipowadia, Rais Kenyatta akatoa taarifa kuongeza makataa hayo kwa kipindi kingine cha miezi miwili. Wanasiasa wasitii masharti hayo, wengi wao wakivalia maski visivyo wakiwa kwenye umma na wengine wasivae kamwe. Kwa mwaka mmoja sasa, maambukizi ya virusi vya korona yamekuwa yakipanda kwa viwango tofauti. Wingu la kwanza likianza Machi tarehe 12 mwaka uliopita na kuonekana kufifia Septemba mwaka uliopita. Kongamano la kujadili hali ya kitaifa lilisherehekea yaliyoafikiwa, lakini rais akaonya wimbi la pili lingeanza.
If we have won one battle against COVID-19, we have not yet won the war. The possibility of a second wave of this pandemic is real, as we have seen in other countries.
Na kweli wimbi likaanza pale visa vya maambukizi viliongezeka mwezi Oktoba na Novemba, ambapo zaidi ya maambukizi 28,000 yaliripotiwa Novemba pekee. Na rais alipotoa masharti mapya, viwango vya maambukizi vilianza kudidimia, Disemba na Januari zikianza kusajili viwango vya maambukizi vya chini ya asilimia 5. Safari ilikuwa shwari hadi mwezi Februari ambapo viwango vilianza kuzidi asilimia 5 na taifa likaingia wingu la tatu.
That the third wave has been in other parts of the world, including Europe, with devastating effects. And our hope and prayer is that this is not what we are going to experience in our nation.
Japo idadi ya maafa ilikuwa imeanza kupungua hadi wastani wa watu watatu kufariki kila siku, tayari mwezi Machi umesajili vifo 43 ndani ya siku 11 pekee. Baraza la magavana likipendekeza mikutano ya kisiasa kusitishwa mara moja.
Further, we note that the fight against COVID-19 is being hurt by the political gatherings. In this regard, the Council, in consultation with the Minister of Health, is urging the President to halt all political gatherings for the next 30 days in order to flatten the curve.
Kwenye umma, Wakenya wameendelea na mapuuza licha ya kuwa mazishi na harusi zinaruhusiwa. Wanaohudhuria wanahitajika kutozidi idadi ya 150. Wasafiri kwenye magari wanahitajika kuvalia barakoa zao. Lakini katika miji mbalimbali masharti hayafuatwi. Rais anatarajiwa kukariri masharti, jukumu kwa Wakenya kukiri maagizo, lakini tayari wameanguka mtihani wa zaidi ya miezi 4. Maambukizi yakipanda kwa visa 829 hii leo na kufikia zaidi ya 111,000. Sam Gituku, runinga ya Citizen.